Hikma nyingine ya kusema alhamdulillah wakati umekula ni yale mambo makubwa ambayo yanapita katika mwili wako wewe mwanadamu baada ya kula chakula kile. Mara nyingi mwanadamu hatambui wala hana fahamu wala hana elimu kitu gani kinaendelea ya kile chakula baada ya kukitia katika mdomo. What is happening? What is next? Kitu gani kinatokea? Yeye ajua kuna chakula amekitia kwenye mdomo wake, akakila, akaanza kukisaga, alafu baada ya masaa, baada ya siku anakwenda msalani kukitoa. Tulivyoumbwa. Lakini lau mwanadamu atafahamu kwa makini kile chakula kinapita vipi, kinakwenda wapi, kinafanyika nini, kinafanyika nini, kinafanyikaje, na lao kutatokea ikhtilaf, lao Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake kile chakula akipangilie kwamba kitokee ikhtilafu fulani pale katika safari yake, kabla ya wewe kwenda kukitoa mwanadamu, utakuwa katika hali ya hatari. Kwa hivyo kula kile chakula alhamdulillah sio peke yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea ile riziki. Alhamdulillah ni kwa kile chakula pia kimeingia katika kinywa cha mwanadamu, kikaanza safari ambayo wewe huifahamu. Wale waliosoma elimu ya maumbile ya mwanadamu ndio wanaoelewa, wakiwemo madaktari, wakiwemo wale waliosoma elimu za science, wanaelewa maneno haya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mara kwa mara kwenye Qur'an, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq wa fi anfusikum afala tubsirun. Na kuna alama na miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye yuko hata katika nafsi zenu. Leo mwanadamu aliyesoma elimu ya sayansi akatuambia kuna aljihazul hadhmi, digestive system. Digestive system wewe ushaielewa ni nini? Tangu kile chakula kinapoingia kwenye kinywa ukaanza kukisaga kwa meno, kuna mambo gani yanayotokezea pale? So mwanadamu pale anakuambia kuna enzymes zinazotoka katika mdomo wako, saliva, zinatoka kwenye glands fulani, zinashikana na kile chakula, kinachanganyika kile chakula kiwe maji maji. Kwa nini kiwe maji maji? Hujawahi wewe kujiuliza. Na zile enzymes zimetoka wapi? Nani amezileta? Nani ameziweka? Na zilikuwa ziko wapi? Zilikuwa ziko. Ulipeleta chakula ndio zikatoka. Kitu gani ambacho kimesababisha kikatoka? Haya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kimechanganyika na mate na salivary glands zile na zile enzymes zingine. Sitaki kuwatajia majina haya ya kielimu mengi, tusitoke kwenye mada. Alafu kinateremka kile chakula, kinapita katika bul'um, kinapita katika koo, pharynx, kiingie katika pipe ya maji. Wataalamu wanatuambia esophagus, pipe ya chakula. Pale pana mlango ambao mlango ule mpaka kuweko na chakula ndio unafunguka. Mpaka kuwe na chakula ndio unafunguka. Kama kuna chakula ule mlango umefungika, unaitwa upper sphincter. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wakati ule umekula hata una habari, labda uangalia TV lako pale, labda unakaa unafanya mambo yako. Kuna mambo yanatokea pale katika mwili, mwanadamu mwenyewe haelewi yale mambo yanakuwaje. Hata wale waliosoma pia wengi, madaktari wenyewe wakubwa duniani, mambo mengi haya yanayotokea katika mwili wa mwanadamu wao pia hawafahamu. Wanakuambia and science bado haijatuambia kwa nini haya mambo yanatokezea. Ufunguke ule mlango wa pipe ya chakula, esophagus, chakula kishuke. Kinashukaje chakula? Kinashuka kwa gravity? La, akishuke kwa gravity. Kinashuka kwa utaratibu fulani aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala, kutumia muscle ya zile pipe ya chakula. Zile pipe, zile muscle ya pipe za chakula zinabana zikiachana, zinabana zikiachana, ili kile chakula kisongee. Zinabana zikiachana mpaka kifike kwenye tumbo. Process ambayo mwanadamu aliyesoma science akatuambia inaitwa peristalsis. Peristalsis hiyo inashuka ile chakula mpaka ifike kwenye tumbo. Chakula kutoka hapo, lile tonge moja lile kutoka kwenye pipe juu mpaka kufika kwenye tumbo lako. Sifikiri kwamba Ule msongamano wa kile kule kubanwa na kuachana kile chakula kinachukua muda mrefu, ni sekunde 2 peke yake. Sekunde 2 peke yake. Kiwa chakula kama tonge lako ni kubwa sana, ndio itasongea mbele paka sekunde 5. Ndio tukaambiwa matonge yawe madogo. Angalia hikma pia ya kuwa matonge madogo. Ili ile bolus ni lile tonge la chakula limetanganyika na mate, inapita kwa njia ya peristalsis, mbano na kuachana, mbano inapita kwa haraka. Sasa tonge likishakuwa kutoka hapa mpaka hapa hivi, hasa wale ambao wamekaa katika sahani sinia za harusini, amekaa na mwenzie pale, amchezea rafu, ampata kijana hivi mwenyewe maskini, uwanja ule bado sio wake. Bismillah, akianza tu hivi la kwanza la pili, sinia ikwisha. Kisha kimaliza muulize yule kijana, unshiba? Kisha kile chakula ikhwan, ikifika pale katika mlango, kabla kuingia kwenye tumbo kuna mlango mwingine pale unaitwa lower sphincter. Ule mlango haufunguki mpaka kwa kuna chakula kutoka juu kinakuja chini. Ndio wataalamu anakuambia kwa sababu ya ile process ya kwamba inashuka chakula chini bila kutumia gravity, mwanadamu anaweza akala huku kichwa chake kiko chini, miguu iko juu, na chakula hakiwezi kushuka kutoka mdomoni. Hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikishaingia katika tumbo, chakula kile pale tumboni kinakusanyika na nini, kinakutana na nini, mambo ya ajabu. Kuna maenzyme fulani pale sasa yanapambana na proteins, kuna maenzyme fulani yanapambana na chakula, kuna mpaka maasidi yanatoka kwenye tumbo inaitwa hydrochloric acid, inayoua aina yoyote ya viini, bakteria na sumu zilizoko katika chakula. Wewe ulikula pengine labda hata mkono ukosha. Sasa ile asidi kazi yake ni hiyo, mbali na kwamba inachanganyika na mambo mengine ya enzymes, inaua baadhi ya viini na mambo ya ajabu katika mwili wa mwanadamu aliumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itoke pale, bado safari, chakula kinaendelea. Sasa baada ya pale ndio ingie katika safari ya wewe mwanadamu sasa uanze kufaidika na kile chakula. Unafaidika na kile chakula, kile chakula kishatoka kwenye stomach kinaingia katika yale matumbo madogo. Katika matumbo madogo sasa, ambayo matumbo mwenyewe madogo, wanasema wanazuoni wataalamu, matumbo yenyewe yaliyoko katika tumbo lako lile ambayo ni matumbo marefu, lakini wanatuambia wataalamu surface area yake lao itatandazwa pale pamoja, surface area yale matumbo lao itatandazwa ni sawia na uwanja wa tennis. Unajua uwanja wa tennis? Size ya surface area yako, yale matumbo uliyobeba wewe mwanadamu ni sawa na uwanja wa tennis ball, uwanja wake. Nenda kaangalia kipimo cha tennis ball. Ndio surface area ya matumbo ya mwanadamu. Safari ya chakula bado inaendelea. Sasa pale ndio kile chakula kinavutwa, zile nutrients pale zinatolewa. Haya, itoke pale vitamins na kwenda nini na kwenda nini na kwenda kwenye damu, inatoka chakula pale ndio inaingia na sasa pale ndio chakula kinawasiliana na mwili na kinaingia katika damu. Yale mabaki sasa ambayo hayana faida tena ndio yatoke pale yaingie katika utumbo mkubwa, colon. Akitoka kwenye utumbo mkubwa baada ya madakika na masaa machache ndipo nakwenda kuyatoa. Hii kazi inafanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa katika mwili wa mwanadamu, wakati mwanadamu hata habari hana. Kwa hivyo ile alhamdulillah, unamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanyia kazi hii katika mwili wako. Amewezesha hivi viungo vyote, viungo vya ajabu katika mwili, na kuna viungo vyote vingine vinasaidiana na kila mmoja na kazi yake anafanya. Kuna maini, kuna pancreas, kuna nyongo, kuna sijui nini, zote hizi kila mmoja anatoa kazi yake pale. Mwenye kutoa bile, mkojo, mwenye kutoa enzyme, mwenye kutoa nini, na wote hawa wanafanya kazi moja kwa communication moja. Nani aliyewapa intelligence ya kufanya kazi pamoja? Wakati chakula kinashuka, kinateremka, nani alimpa habari maini atoe bile, ile bile iende kwenye chakula? Nani aliyemjulisha maini kwamba kuna chakula? Nani aliyemjulisha pancreas kwamba kuna chakula ambayo sasa hivi kinateremka, fanya kazi yako, toa na wewe enzyme zako, na wewe toa enzyme yako, na wewe toa enzyme yako, na wewe toa hydrochloric acid? Man Mpaka wataalamu leo madaktari wanatuambia digestive system ina brain yake kando. Namna ulivyoshangaa na vile inavyofanya kazi ile digestive system. Wanasema ina brain, ni kama ambaye ina akili yake kando. Na akili ile ya digestive system inayo control digestive system ndio inayowasiliana na akili nyingine ya mwanadamu iliyoko hapa juu. Maana wameshindwa kitu gani kinafanya hivi viungo vyote ambavyo ni zaidi ya viungo 12 vinawasiliana kwa wakati mmoja. Nani? Man auha ilaiha. Allahu akbar. Wakasema kuna brain kando. Iko wapi brain hiyo? Hawezi kukuonesha iko wapi. Intelligence ya hali ya juu inawasiliana na intelligence iliyoko hapa kwenye akili. Pale wewe unapopata stress, ukiwa na stress na pressure kubwa, unakula? Huwezi kula. Kumetokea nini? Communication kutoka hapa imekwenda hapa na hapa imekuja hapa, hakula chakula kipiti. Na inatoka communication nyingine pale mwanadamu analetewa habari za kushtua, habari za kumpeleka mbio. Pale pale mwanadamu unamuona akimbia huyo enda chooni, anasema tumbo lanipeleka. What happened? Communication imetoka hapa ikaingia huku, ikamwambia haya, teremsha vitu vyako. Haya mambo yote yanafanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tunamwambia alhamdulillah.